Sala tano, firashuka fil qabri, ndiyo tandiko lako utakalolalia ndani ya kaburi. Swala tano ndiyo itafanya mizani yako iwe nzito yaumul qiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yauma alqiyamati as-sala, kitu cha kwanza utasabiliwa kwacho siku ya kiyama ni swala. Swala tano taashirun laka bidukhuli aljanna, swala tano ndiyo visa ya kukupeleka peponi. Vingine vyote ni nauli, lakini swala tano ndiyo visa. Ndugu zangu Waislamu, zichungeni hizo kwa amri ya Allah. Hafidhu, anasema Mwenyezi Mungu, hafidhu ala salawati wassalatu lusta, chungeni, chungeni katika maisha yako wewe, chunga swala, chunga swala. Alilia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anamuuliza Jibrilu, mbona maneno makali ya Allah hivi kweli? Hal tudhi'u ummati swalata min ba'di, hivi kweli kuna watu watakuwa hawaswali baada yangu? Wewe Jibril, niambie kwanza ya nyuma, hivi kuna watu watakuwaga hawaswali? Alilia Mtume kwa jibu aliyopewa na Jibril, wewe hauswali ila mwezi wa Ramadhani, wewe na Mungu kuna shari gani? Anakuomba nini?